Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 11 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club Kariakoo Derby, ukiwa ni mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapenda matokeo ambayo yameweza kutokea siku ya leo kati ya Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako ni mchezaji gani ameweza kukufurahisha katika mchezo huu ambao ulikuwa ni wa kuvutia? Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza mashambulizi na dakika ya pili kupitia kwa Henock Inonga Baka Varane akipokea pasi safi ama cross safi iliyopigwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kwa kichwa safi. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba limefungwa katika dakika ya 32 kupitia kwa Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis akipiga shuti safi na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kuandika bao la pili kabla ya mapumziko. Kwa upande mwingine, Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi mbili zaidi, ambapo nafasi hizi ni Chama alimsetia Jean Baleke nafasi zote, lakini kwa upande mwingine Baleke kutokuwa makini akashindwa kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao jingine. Ndio hivyo, Simba wameweza kujituma na kuweza kuonyesha kiwango safi, na Yanga nao pia wameweza kujituma.